Basi ni kukaribisha tena katika sehemu ya pili na ya tatu ya simulizi hii nzuri ijulikanayo kwa jina la Koti la Chuo. Mwandishi ni Joda wa Kisana, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi. Mama Jaden hakuwa anaamini kwa kile alichokiona. Vyombo na vitu vyake vya ndani vilibebwa na wale wadai wake. Wadai walikuwa wamekuja na mkokoteni wa kubebea mizigo, yani mizigo ya Mama Jaden, na sasa wanatoa chombo kimoja baada ya kingine. Mama Jaden alijisemea, nitaenda wapi mimi? Huzuni ilitawala usoni mwake. Alijisemea huku akilini mwake akiwa anawaza nini ambacho angefanya wakati huo. Wadai wakaendelea kutoa mizigo nje. Tena walisaidiwa na wapangaji wenzie na Mama Jaden ambao ni Sinura na Recho. Walitoa mizigo yote huku wakisindikiza na soga za umbea, maana Mama Jaden alikuwa anazisikia kwa mbali tu. Recho alisikika akisema, bora atoke tu hapa, tutaishije na mtu mzima kwenye nyumba hii? Kuna mambo tunashindwa kuyafanya bwana. Sinura akiwa amebeba meza ya Mama Jaden akasikika akimunga mkono mwenzie. Eti juzi nimemleta bibi wangu usiku, cha ajabu asubuhi nikamkuta yupo mlangoni kwangu na Biblia kama mwanga vile. Eti anasema usiku wa jana nilikuwa napiga makelele. Mdai akapaza sauti, jamani fanyeni haraka, muda unaenda, inatakiwa tuondoke mapema kabla ulinzi shirikishi hawajaanza kutembea. Mama Jaden akashuhudia tukio lote. Aliumia sana aisee pale alipoona luninga yake aliyoachiwa na mumewe ikiwa inapakizwa ndani ya mkokoteni. Wadai walipomaliza wakaanza kuusukuma mkokoteni wao tena, wakapita karibu na Mama Jaden, ila kwa kuwa usiku ulikuwa tayari kiza kimeenea, hawakuweza kumuona. Mama Jaden alijificha nyuma ya ukuta. Baada ya wadai kuondoka, Recho na Snura wakalifunga geti wakiwa na furaha zaidi. Wakaingia ndani huku wakipatiana umbea kumuhusu Mama Jaden. Wakiwa koridoni, Recho akasema, hicho chumba inatakiwa nirudi mimi. Sinura akadakia huku akiwa ameshika kiuno chake. Ehe, bebie, utaweza? Utaweza kulipa kodi ya chumba hicho na sebule? Kama hicho chumba kimoja kimekushinda, sembuse kile pale. Au unataka mzee Danieli aku... Basi akaishia hapo. Wakati anaendelea kuzungumza, Recho alidakia, we, hebu nyamaza. Recho akaingia ndani kwake kwa hasira baada ya kuambiwa na Sinura kwamba anataka afanye mapenzi tena na baba mwenye nyumba ili ahurumiwe kodi yake. Chumba cha jirani anachoishi Sinura kukasikika vicheko kwa wanawake wawili. Ha ha ha. Kumbe ndo zenu Recho akatoka nje haraka akakutana na Sinura, na wao wakaanza kuwajibu wapangaji wenzao kwa kuwachamba.
Kumbe ndo zenu.
Recho akasogea mlangoni kabisa. Waoneni sura zenu zimekauka kaa chapati, tena chapati iliyokosa mafuta, akasonya. Akiwa ndani, mpangaji mmoja akamjibu Recho, hauna hata haya wewe, unawezaje kumvulia nguo babu yule alafu unajikuta mrembo, kumbe unatumiwa na wazee? Sinura akadakia, toka nje kama kweli we ni mwanamke kweli,
Ha ha ha. Eti nitoke nje mie? Siwezi ongea na mtu ambaye anachukuliwa na wazee.
we ni mtoto mdogo sana kwangu, kwanza huniwezi. Recho akamgeukia Sinura kwa mshangao, he, shoga yangu, yanayosemwa ni ya kweli? Sinura akaona aibu, akaachia msonyo mkali, akaingia ndani, halafu akaubamiza mlango kwa hasira. Nje koridoni akabakia Recho tu. Mwajuma akiwa ndani akacheka tena. Naona amekushuka shu.
Recho akamsonya, akaingia ndani maana ameshindwa kujibu mapigo ya Mwajuma. Upande wa pili kwa Jaden alikuwa anamtafuta mpenzi wake kila chocho ya hoteli. Aliingia kwenye vyoo vya kike akaanza kufungua mlango wa choo kimoja baada ya mwingine. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Hakujali kama eneo hilo alilopo haruhusiwi mtu mwenye jinsia ya kiume kufikia. Jaden alizidi kuingia choo kimoja hata kingine. Hofu ilimtanda alipofungua mlango na kutokumuona mpenzi wake. Jaden akafika kwenye choo kimoja, akauvuta mlango kwa pupa akidhani labda atakuwepo Cleopatra. We mtoto, hauna adabu, hebu toka hapa. Jaden alikutana na bibi akiwa anajisaidia, akainamisha kichwa chini kwa aibu, akaufunga mlango kwa haraka, akashika kiuno chake na kushusha pumzi. Yupo wapi huyu? Nimezunguka vyoo vyote pasipo mafanikio. Au kuna mtu ananichezea mchezo? Jaden alihisi moja kwa moja lazima kuna mtu atakuwa anahusika na jambo lile. Aliunganisha matukio yote, kulipiwa bili, akaunganisha na tukio la kupotea ghafla kwa mpenzi wake. Akaanza kurudi kwa huzuni sana. Kabla hajafika kwenye meza ya chakula walipokuwa wameketi, simu yake ikaanza kuita. Akaitazama na kukuta ni simu ya mama yake. Jaden hakutaka kuongea na mama yake. Akaikata simu halafu akaitia mfukoni. Akaitafuta namba ya Cleopatra akaanza kuipigia. Simu ya Cleopatra ilikuwa inaita tu pasipo kupokelewa. Akapiga mara nyingine tena, lakini haikupokelewa tena. Jaden akakata simu mara baada ya kuona simu yake haipokelewi. Lakini punde tu mama yake alipiga simu tena. Jaden hakutaka kuipokea, akakata. Huyu anataka nini usiku huu? Kama kutuma hela si atume tu. Kwani kuna ulazima gani wa kunipigia pigia simu? Jaden alisonya, hakutaka kupokea simu ya mama yake tena. Akasonya na kuirudisha mfukoni. Mama yake Jaden alikuwa amezunguka nyuma ya nyumba dirishani, alikuwa anampigia mwanaye simu ili amwambie kilichomsibu, lakini mwanaye Jaden hakuwa anapokea. Mama Jaden alichungulia tena ndani kwake kwa kupitia upenyo wa dirisha. Da, wamesomba vitu vyote, nitaishije mimi hapa mjini? Akaanza kutokwa na machozi. Mama Jaden hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuondoka hapo. Hata akisema ingie ndani ataenda kulala wapi, ili hali vitu vyote hakuna, yaani pamebaki peupe. Mama Jaden akasali ishara msalaba. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Akaondoka mahali hapo na kwenda kusikojulikana. Upande wa pili, Jaden akatoka vyooni huku ameinamisha kichwa chake chini. Alipokuja kuinua kichwa, akamwona mtu amekaa meza ambayo walikuwa wamekaa yeye na mpenzi wake Cleopatra. Mtu huyu hakuwa mwingine bali ni huyo mpenzi wake Cleopatra. Jaden akaachia tabasamu mwanana. Ile hofu aliyokuwa nayo ikamwondoka. Chapchapu akapiga hatua mpaka kwenye ile meza. Ulikuwa wapi mpenzi? Jaden alimuuliza huku akivuta kiti na kuketi. Hilo swali inatakiwa nikuulize wewe, maana nimekaa hapa muda mrefu tu huonekani. Jaden akashusha pumzi. Oh, ule muda narudi kutoka kaunta kule sikukuona. Ikanibidi nianze kutafuta mpaka vyooni, napo sijakuona pia. Nilipiga simu yako haukupokea. Sipokei. Cleopatra akachukua pochi yake na kutoa simu yake aina ya iPhone. Da, kumbe niliiweka mtetemo, yani vibration. Nisamehe kipenzi. Usijali. Sasa ulikuwa wapi? Cleopatra akamjibu. Nilienda nje kupunga upepo. Usiku wote huu unatoka nje? Mi nikahisi yule aliye. Akasita kuendelea. Mbona umeishia njiani? Kuna nini? Achana na hayo. Hebu tuondoke, twende nyumbani. Muda umeenda. Jaden hakutaka kumwambia mpenzi wake kuhusu aliyelipa bili.
Akamshika mkono kisha wakaanza kutoka nje. Wakati wamekaribia mlangoni, kuna mkono wa mtu ukamshika Jaden bega. Upande wa pili huku msongo wa mawazo kwa Mama Jaden ulizidi. Alikuwa anatembea upande wa kushoto wa barabara ambapo magari yanatoka na kuingia mjini. Kichwa chake kilikuwa kimezidiwa na mawazo. Hakupata mtu wa kumsaidia kutatua mawazo aliyokuwa nayo. Matatizo yalikuwa chungu mzima. Mama Jaden alikuwa anaongea peke yake barabarani. Mume wangu kafariki na sikupata mirathi yoyote. Wanafamilia upande wa mume wangu walichukua mali zote zilizokuwepo. Nimeisha maisha ya taabu na mwanangu. Leo tena madeni yanasababisha vitu vyangu vibebwe. Mwenye nyumba sijamlipa kodi. Mwanangu na yeye anataka pesa aendelee na masomo. Nitafanya nini mimi? Alikuwa akijisemea wakati huo anatokwa na machozi mengi. Aliendelea kububujikwa machozi huku akiwa anatembea barabarani. Mama Jaden akasimama, akawa anaitazama barabara inayopitisha magari ya mwendokasi. Mama Jaden akatazama kushoto na kulia, hakuona gari karibu. Zote alizoziona zipo mbali. Mama Jaden akaingiza mguu wake wa kwanza kulia barabarani, kufuatia na mguu wa kushoto pia. Lengo lake alitaka avuke aende upande wa pili ambako kuna njia inayoelekea kanisani. Maskini wa Mungu Mama Jaden. Alipofika katikati ya barabara, kuna gari dogo sana aina ya Range Rover lilimgonga mama yule na kumtupa mbali. Damu nyingi zikamtoka mama yule zikatapakaa pale chini mithili ya machinjio ya wanyama. Mama Jaden alidondoka kwa mshtuko mkubwa. Mwenye gari hakutaka kubakia pale. Akampita Mama Jaden kama vile hajamuona. Akaendelea zake huyo na safari yake. Mama Jaden akawa hoi bin taaban kwa sababu ya damu zile zilizomtoka puani. Mkono wake wa kulia umechubuka. Vile vile mguuni kuna kidonda kibichi kilichotoa damu nyingi mithili ya kuku aliyechinjwa. Maskini Mama Jaden, nani atamsaidia wakati magari hayapiti tena? Upande wa pili kwa Jaden, baada ya kushikwa bega akageuka. Hakuamini macho yake baada ya kukutana na yule bibi ambaye alimkuta kule chooni wakati anamtafuta mpenzi wake Cleopatra. Wakabaki kutazamana Jaden na yule bibi. Yule bibi akasema, wewe ni mjukuu wangu kabisa. Kwa ulichokifanya leo lazima ulipe, la sivyo nitakufanyia kitu kibaya. Cleopatra alitaka kuingilia mazungumzo. Kuna nini kaa kimya, naongea na huyu mwenzio, akitaka kukwambia atakwambia. Bibi akafungua pochi yake akatoa kadi ya biashara, yani business card. Aya, chukua hii. Hii kadi utanitafuta. Jaden akaipokea, kisha bibi akarudi kukaa kwenye meza yake. Jaden akawa kama mtu aliyepigwa na butwaa. Hey, Jaden, kuna nini? Cleopatra alimuuliza Jaden kwa mshtuko. Hakuna kitu. Jaden akafungua mlango wa kutoka hotelini halafu akatangulia mbele. Cleopatra alikuwa anatamani kufahamu nini kilikuwa kinaendelea kati ya bibi yule na Jaden, lakini Jaden hakuwa tayari kumpatia majibu yake. Jaden na Cleopatra wakatoka nje. Jaden akasimamisha taksi moja kwa ajili ya kuondoka eneo hilo. Kwa hiyo hautaki kuniambia eh? Hutaki kuniambia nini kinaendelea? Basi mimi sipandi hiyo taksi uliosimamisha. Cleopatra akajaribu kutumia nguvu ya mapenzi kupata ukweli wa mambo kati ya bibi yule na Jaden. Lakini Jaden hakutaka kumjibu. Yeye ndio kwanza alikuwa anaelekea ilipo taksi aliyosimamisha. Wakati Jaden anataka kuingia ndani ya taksi, mara ghafla kichwa chake kikaanza kumgonga kwa nguvu, mithili ya mtu anagongwa na nyundo na msumari juu yake. Mara akadondoka chini. Cleopatra kwa haraka haraka akatoka alipokuwa mpaka alipomfikia Jaden. Wakasaidizana na yule dereva taksi waliokuwa wameisimamisha, wakampakiza Jaden ndani ya gari wamwaishe hospitali, maana amepoteza fahamu.
Dereva taksi akawasha gari haraka, kisha safari ya kuelekea hospitali ikaanza.
Ikumbukwe
Kwa kuwa wakati huo ilikuwa ni saa 4 kasoro usiku. Wakati dereva taksi ameondoa gari, kumbe kuna mtu alikuwa amesimama pembeni ya ile hoteli, alikuwa upande wa getini akiwapiga picha tangu alipotoka nje ya hoteli hiyo. Mtu huyu alikuwa amevalia maski usoni. Hakuwa anaonekana sura yake vizuri, lakini mwili wake ulikuwa unaonekana ni mwili wa mazoezi. Alionekana kuchukua kamera yake ndogo, akatoa mkanda wa video, yani ile tape, halafu kamera akaenda kuitupa ndani ya ndoo chafu, yani ile ndoo ya kuwekea uchafu iliyokuwa jirani na alipokuwepo. Mtu huyo akaondoka eneo hilo na kukimbia. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili na sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri. Je, unadhani bibi anataka kufanya nini? Na mama Jaden na Jaden vipi hali zao? Nani kawapiga picha? Unahisi anachokifanya Jaden kiko sawa? Mimi na wewe hatuna majibu ya maswali haya. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri ijulikanayo kwa jina la Koti la Chuo. Asante na kwaheri kwa sasa.